Of government continue working as Chief Justice Martha Koome alisema jana.
Now, President William Ruto says his government's decision to put more funds in the upgrading of roads will elevate the country's profile and spur trade. He also says no region will be left behind in infrastructure across the country. The president spoke in Nakuru County on Saturday when he launched the Kiambiriri Road.
Balance of that 6 kilometers. Now, just quickly, then we are saying we complete the loop round South.
Hongera sana baada ya kuzindua ukarabati wa barabara hii. Asante sana.
Barabara hii ilikuwa imewasumbua wananchi sana. Viongozi wa sehemu hii walikuwa wamenitumia picha nyingi, hata wananchi wengine walitaka kupanda viazi kwa barabara. Lakini Mheshimiwa Rais, kwa sababu tuko kwa kazi yako, tukasema kwamba huyu contractor si vizuri abaki tu kwa sehemu ile nyingine, ni afadhali pia akuja waanzie upande huu wa Boiman akielekeza kilomita 18 iende sehemu ile. Tumekubaliana pia na tumeweka mpango ya kuhakikisha kwamba contractor hawezi ondoka kwa site mpaka kazi iishe. Hata kama atakuwa na challenge yoyote ya pesa, tumekubaliana na yeye jinsi ambavyo tutaweka pesa pale na hapa ili ahakikishe amesukuma barabara ifike mbele.
Tuliwaambia hii barabara kutoka hapa Boiman kwenda mpaka Charagita, kwenda mpaka Silanga, kwenda mpaka iungane na kwa Mumbi, tuungane na kule Ol Kalou. Hii barabara kilomita 44. Mimi nimekuja kuwatangazia sasa tuko na pesa ya kujenga hii barabara yenu. Neguo, tunaelewana? Na hii kazi nimekubaliana na wabunge wenu. Kuna ile kazi imeanza huko kwa Mumbi, si namna hiyo? Lakini vile vile nimesema ndio hii kazi itembee haraka, ianze ingine huko kwa Mumbi, lakini ianze ingine hapa Boiman, ndio ikutane kule katikati. Tunaelewana? Kwa sababu tunataka kurahisisha usafiri, tunataka kuongeza uchumi, na tunataka kuhakikisha kwamba mazao yenu ya mashambani na usafiri yenu inafanyika kwa taratibu na kwa njia rahisi.
All right, and that story takes us to a short breather here on Weekend at 1. I'll see you in a bit.